Faith, habari ya asubuhi.
Salama.
Uko wapi my dear?
Niko Nandi.
Uko Nandi?
Eh.
Habari za Nandi, Faith?
Niko poa.
Karibu sana katika Penzi Mita my dear, eh?
Aha.
Tena nimependa vile uko Faith and Festus.
Eh.
Double F.
Yeah.
Festus mlikutana wapi na lini?
Sister tulikutana, alikuja hadi nyumbani ndio tukakutana.
Ah, hii yenu ilianza alipokuja hadi nyumbani?
Yeah.
So kumuona mara ya kwanza ilikuwa ni kwenu nyumbani?
Yeah.
Kwani ni relative?
Hapana.
Alikuja vipi nyumbani?
Alikuwa best ya brother yangu sasa na aliingia sasa ndio tukajuana.
Oh, alikuwa ni best ya brathako.
Eh. Yeah.
So alikuja kumtembelea brathako.
Yeah.
Alafu akakuona pale kando.
Yeah.
Wakati alikuwa anakuona ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafua nguo labda, ama ulikuwa unaosha vyombo pale, ama ulikuwa unapiga deki nyumba, ama ulikuwa na shughuli gani wakati Festus alikuona pale, macho yenu yakaonana ana kwa ana?
Ah, brother yangu alikuwa na sherehe sasa alikuwa mwalika.
Oh, kulikuwa na sherehe nyumbani.
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa umevalia smart.
Yeah.
Ah, sasa akawa amekuja kama mmoja wa waalikwa.
Yeah.
Ulikuwa umevalia nini hiyo siku?
Ah, alikuwa amevalia tu dress.
Oh, dress tu, eh?
Yeah.
Dress ya color?
Color white.
Color white.
Yeah.
Kwani ilikuwa ni white party?
No?
Oh, wewe ulikuwa umechagua tu color white.
Yeah.
Ilikuwa ni ile dress ambayo iko loose loose kidogo ama ilikuwa ni ile tight?
I had a little loose.
Oh, loose loose kidogo, eh?
Yeah.
Alafu wewe mwenyewe height yako iko namna gani height?
Medium, not tall, not short.
Oh, nywele ilikuwa ni ile umenyoa ama umesonga ama umeweka wig?
Ah, by then nilikuwa bado shule, sikuwa nimaliza shule.
Oh, ulikuwa hujamaliza shule?
Eh, nilikuwa tulianza naye nilikuwa form 2.
Ah?
Yeah.
Eh, na yeye alikuwa form?
Ah, alikuwa shamaliza.
Ah, na unajua jamani Faith, hatupendi mapenzi ya shule katika Penzi Mita.
Ah, ilikuwa tu kuongea but tulianza poa ni vile nilimaliza shule.
Oh, alikusubiri ukamaliza shule.
Eh,
Ulipomaliza shule ukaenda college.
bado nasubiri, nilimaliza last year but najua next year.
Sasa una miaka mingapi Faith?
20,
20. Na yeye?
24.
Kubla haza klama tayari?
Bado.
Bado.
Yeah.
Okay, naweza kusikiza story yenu. Ehe, so okay, so baada ya hiyo siku ya sherehe mlikutania wapi?
Ah, tulikutana tukienda church.
Au mkienda church?
Yeah.
Mnaenda the same church?
No?
Or mnaenda different churches?
Yeah.
So mlikutana kwa njia?
Yeah.
Alafu?
Tukaongea, nikamwambia mimi naenda church, tuongea baadaye.
Alright, mapenzi yenu yalianza lini rasmi? Umeniambia ni baada ya kumaliza shule, si ndio?
Eh.
So ilianza lini rasmi after kumaliza shule?
Ilianza tu vile nimeanza tu form 4 ndio tukaanza sasa.
So ni wewe ndio ulimwambia hello baby, nimemaliza shule sasa niko tayari kwa mapenzi, ama ni yeye alikwambia ushamaliza baby, tunaweza anza mapenzi?
Ndiye alinipigia.
Alikupigia simu akakwambia?
Eh. Akaniambia ulikuwa umeniambia nisubiri umalize shule, sasa I'm back.
Ah. Na wewe ukamwambia?
Kaambia haina shida, mimi niko ready.
Ah, alafu ulipomwambia uko ready, muliwahi kukutana after hapo?
Eh, June, eh?
Muliwahi kukutana after hapo?
Bado.
Au hamjawahi kukutana bado?
Eh.
Kwani mara ya mwisho ulikutana naye ni lini?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 mwaka huu.
Eh.
Kwani shule umemaliza lini?
Nilimaliza last year.
Oh, last year.
Eh.
So mwezi wa 4 mwaka huu ndo mara ya mwisho kukutana.
Yeah.
Na mlikutania wapi?
Tulikutana tu, alikuwa kazi sasa mimi nikaenda hadi Moso ndio tukakutana Moso.
Ah.
Yeah.
Alikuwa Mosowe ukaenda huko.
Alikuwa LD akakuja hadi Moso.
Oh, ndo mkakutania Moso.
Yeah.
Wewe sasa ulitoka Nandi akatoka LD.
Yeah.
Mkakutana katikati Mosoni,
Mosoriot.
Mosoriot.
Yeah.
So mlikutana kwa hoteli ama kwa restaurant ama kwa barabara?
Kwa hoteli.
Kwa hoteli. Ya kukula peke yake, sio ya kulala.
Yeah. Eh.
Ah, so mkakula tu.
Mm.
Alafu mkaongea mawili matatu.
Yeah.
Hakukwambia mwende mahali mkapumzike kidogo?
Hapana, nilikataa.
Alikwambia lakini ulikataa.
Mm.
Ulimwambia nini?
By then it was too late. Sasa nikamwambia hai imekuwa late, tunafaa kwenda nyumbani.
It was too late.
Yeah.
Lakini kama kungekuwa na time?
Yeah, tungeongea, tungeelewana.
O kama kungekuwa, kwa hivyo ni time tu ndio ilikuzuia.
Yeah.
So hadi kufikia sasa kubla za klamani kwa sababu tu ya time.
Yeah.
Lakini mkipata time utakubali.
Yeah.
Uko tayari.
Yeah.
Na itakuwa ni nail by mouth ama itakuwa ni apparatus?
It depends ne.
Oh, it depends na yeye. Akisema nail by mouth it's okay.
Yeah.
Akisema apparatus it's okay.
Yeah.
Ah, okay. So mmepanga mnakutana nini tena? Next.
Ilikuwa December lakini sijajua siku naenda lini.
Mmepanga hii Desemba mkutane tena.
Yeah.
Ye mwenyewe ashakwambia kwamba tayari asha kubla haza klama? Ye mwenyewe?
Yeah.
Ye tayari asha kubla haza klama.
Mm.
Wewe ndio bado.
Yeah.
Alright, shikilia simu yako. Sasa yuko wapi?
Ako Eldoret.
Yuko Eldoret. Anafanya nini Eldoret?
Sijui ni kazi gani but aliniambianga ako Eldoret kazi.
Yuko Eldoret kazi.
Yeah.
Haya, shikilia simu yako nimtafute, eh?
Sawa.
Wacha nimtafute niangalie kama nitampata. Sema yuko Eldoret kazi pale. Hajui ni kazi gani lakini yuko pale, lakini yuko LD kazi. Anaitwa Festus. Walikutana Moso katikati. Walikutana Moso katikati pale. Wakaongea mawili matatu na Festus. Wakakubaliana mawili matatu pale. Acha niangalie kama nitampata Festus right now. Mbona inaniletea, inanipiga chenga hii simu.
Alafu Mwakideu, kitu namshuku ni ile yeye aliniambia kuna mtoto, sasa nashindwa waliachana na mama mtoto ama ni mimi mwenyewe.
Usiwe na wasiwasi. Achilia, niachie hiyo kazi.
Sawa.
Tulia kwa simu.
Okay.
Tulia kwa simu, niachie hiyo kazi. Hiyo ndo kazi yangu. Festus. Halo Festus.
Yes.
Vipi?
Salama?
Mbona hutaki kuongea bwana? Unaogopa?
Hapana.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Yes.
Umewahi kusikia hilo jina?
Hapana.
Bas, mimi natoka Radio 47.
Ehe.
Na katika Radio 47 tuko na mpango unaitwa Funga Mwaka, ambapo msikilizaji anapokea shilingi 2000, alafu anamchagua msikilizaji mwingine apokee shilingi 2000.
Yes. Yes. Ehe. Yes.
Sasa wewe ndio umechaguliwa next kupokea 2000 shillings.
Yes.
Alafu kutoka kwako wewe pia unipatie mtu mwingine pia apokee 2000 shillings.
Yes.
Yaani tunasambaza upendo Krismasi hii na Disemba hii, unaelewa?
Yes.
Yes, so kuna mtu ambaye ungependa apokee 2000, iwe ni mamako, iwe ni bibi yako, iwe ni demu wako, iwe ni rafiki yako. Kuna mtu yoyote ambaye ungependa apokee 2000 kutoka kwako?
Yes.
Nani huyo?
Mama yangu, lakini mbona umeniweka conference?
Mbona nimekuweka conference?
Yes.
Kwa sababu aliyekuchagua anataka kuona kama we pia utamchagua.
Ehe.
So anakusikia sahi.
Oh.
Anakusikia sahi.
Oh.
Aliyekuchagua anakusikia. So ukimtaja atafurahi, usipomtaja atalia. Manake amekuchagua ndugu yangu.
Ah, itakuwa ni nani?
Wewe sema, umesema mamako?
Ah. Ah, sidhani kama ni mama yangu.
Haya, ni nani ambaye alikuchagua labda?
Ah, ah. We, majaribu.
We Afadhali wacha nikupatie clue.
Yes.
Acha nikupatie clue. Uko na bibi?
Hapana.
Hauna bibi?
Sina.
Uko na girlfriend?
Yes.
Mtaje.
Ah, yeah, na simu.
Mimi nakwambia Festus, niamini.
Aha. Yes.
Niamini. Kama uko na girlfriend mtaje.
Lakini kwa sasa si imekuwa kitambo tukiongea naye, sidhani kama hiyo upendo bado iko.
Anaitwa nani?
Maybe ni my brother sasa.
Your brother.
Yes.
Aya, girlfriend wako anaitwa nani? Eh?
Nikiuma miss.
Ah, kwani uko na wangapi we Festus? Kwani wewe uko na wengi?
Hapana, sina wengi.
Basi ni huyo mmoja umtaje tu. Utauma aje nje kama ni mmoja?
Anaitwa Dori.
Eh. Dorin. Yuko wapi Dorin?
Eldoret.
Yuko Eldoret.
Yeah.
Sema Dorin mpenzi wako ndiye aliyekuchagua upokee shilingi 2000, sio?
We.
Anaitwa Festus ati we. Hello Faith. Vipi?
Poa.
Wewe ndio Dorin?
Hapana.
Wewe unatoka Eldoret?
Hapana.
Umemsikia Festus?
Na nimemsikia.
Na umekubali mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Sipendi.
la pili,
Sitaki.
la tatu,
Kuchukiwa tena sana.
kwa mpigo tena zaidi.